Bana, hii ni Madora TV na hapa ninaenda kuongea na viongozi wa shule ya Tusiime ambao wameandaa hichi kitu cha kuwaletea watoto yatima leo vitu mbalimbali na mahitaji yao muhimu. Na hapa ninaenda kuongea na viongozi. Habari kaka?
Safi kaka, kama kawa.
Kawaida, unaitwa nani?
Kwa majina naitwa Wilbrod Mabumba.
Wewe ni kiongozi nafasi gani kwenye hiki?
Mimi ni rais wa shule ya sekondari Tusiime.
Mliwaza nini mpaka mkaamua kufanya hichi kitu wewe kama rais?
Unajua kwamba sisi ni tofauti na watoto ambao wako mtaani. Kuna watu wengi sana mtaani ambao hawana msaada, hawana malazi, hawana vyakula, yani wazazi wao wamewatelekeza. Kwa sisi ambao tunapata nafasi hiyo ya kusomeshwa, inabidi pia tukipata muda mdogo au chochote ambacho unakipata tuwasaidie wanafunzi wenzetu au watoto wa mtaani ambao wapo katika mazingira magumu.
Kwa hiyo ni kipi ambacho leo mmewaletea hapa watoto hao?
Actually tumeletea vitu vingi sana, tumeletea michele, sukari, juisi, majiko ya kupikia, yani vitu kadha wa kadha ambavyo vinaweza kuwasaidia kusogeza katika maisha ya kawaida.
Ya, tunaelewa hapa Dar es Salaam au Tanzania kuna shule nyingi za sekondari na msingi, na nyinyi ndio shule pekee ambayo mmeamua kuchukua hii hatua. Unawashauri nini watu wa shule nyingine?
Yani kwa maoni yangu, wanafunzi wengine wa shule nyingine kwamba wanapopata muda au wanapokuja likizo katika kipindi kama hichi, basi wakumbuke pia kuna watoto ambao wapo mtaani ambao hawana msaada, ambao wanahitaji malezi kama ambao sisi tunawapata kutoka kwa wazazi wetu, lakini wao hawezi kupata hayo malezi. Kwa hiyo wanapata muda kama huu, nawashauri wakumbuke wadogo zao, kaka zao, dada zao ambao wako mtaani ambao hawana msaada. Hicho tu.
Umeionaje furaha ya hawa watoto au umeonaje, umechukua reaction gani baada ya kuwaona au kuwaletea hivi vitu?
Actually kama unavyowaona watoto hao, wana furaha kubwa sana ambayo haina kifani, kutokana kwamba tumekuja kuwatembelea, tumeacha shughuli zetu huko majumbani, lakini tumewathamini wao na kuja kuwaona wao.
Na mna mpango wa kucreate kitu gani chengine kikubwa?
Actually program itakuwa ni endelevu, lakini itakuwa inapatikana katika muda wa likizo kama hizi, mwezi wa 6, mwezi wa 12, vitu kama hivyo.
Vipi bro?
Fresh.
Unaitwa nani na uko nafasi gani kwenye uongozi wa shule?
Kwa majina naitwa Sozi Shaib Sozi na ni waziri wa mazingira pale shule.
Mazingira. Wewe kama waziri wa mazingira ulipata hii taarifa ya kwamba kuja kuwasaidia watoto ni wakati gani na ulichukuliaje?
Kiukweli taarifa nilipata kipindi niko shule wakati wanafanya michango mbalimbali ya pale ya baadhi ya vitu vilikuwa shule, na baada ya kupewa hiyo taarifa nilichukulia positive na kuchukulia kwamba ni taarifa nzuri sana na yenye mipango mizuri. Kwa hiyo ilipofika wakati wa likizo sikuona haja ya kuacha mambo yangu mengine na kuja kufanya hii shughuli.
Wewe kama waziri wa mazingira umechangia kitu gani hapa leo kwa ajili ya mazingira zaidi kwa ajili ya kuwakea watoto?
Vitu ambavyo vimeweza kuleta pale ni kama zile basic needs ambazo tunapaswa tupate binadamu, kama sabuni, dawa mswaki na vitu mbalimbali. Kwa hiyo vimoja ya hivyo vitu venye uwezo navyo nimeweza kununua na kuvileta hapa.
Wewe kama waziri wa mazingira umeonaje mazingira ya hapa baada ya kufika? Yako mazuri kwa watoto ama ni kidogo yako negative?
Kiukweli wanajitahidi kwa kiasi chake, sio sana, lakini inahitaji maboresho zaidi, sababu ni mazingira ambayo binadamu wanaishi hapa. Kwa hiyo yanapaswa yawe mazuri na yenye kufaa, sababu kuna magonjwa mbalimbali kama unavyojua, kuna kipindupindu, kuna vitu vya ambavyo havipaswi. Kwa hiyo lazima kuwe na utaratibu uliowekwa uwe mzuri ili wapate kuishi vizuri hapa.
Tunaelewa kwenye shule nyingine kuna watu wa mazingira. Unaweza kuongea nini kuhusiana na hao wengine?
Cha kuwashauri zaidi ni kwamba waorganize wao kama wao waweze kufanya utaratibu kuwatembelea watoto yatima kama hapa, na pia kuwaona kwa mahitaji mbalimbali ambao pia inaweza kuwasaidia, na wanapoona changamoto ya mazingira kama ulivyosema waweze kuwasaidia kiushauri zaidi.
Na hapa nipo na mwenyekiti wa shule ya Tusiime, ataenda kuongea ni namna gani ambavyo waliwaza kufanya hichi kitu, ni namna gani ambavyo, ni kitu gani ambacho kiliwa inspire mpaka kufikia hatua ya kufanya hichi kitu. Vipi bro?
Poa, vipi?
Fresh, unaitwa nani?
Naitwa Brighton Frank Talula.
Mliwaza nini mpaka ku create kitu kama hichi?
Ni kuna siku nimekaa nikaangalia, kuna watoto wenzetu wanahitaji misaada. Na tukiangalia sisi ni wanafunzi wa Tusiime, tuna vitu vingi na tuna uwezo mkubwa kuliko wao kidogo kiasi. Kasema kwa nini tusi kidogo tuwape wenzetu ili nao wapate kitu ambacho sisi tunacho. Kwa hiyo baada hapo nikaweza kuwashikiana na viongozi wenzangu ili tulifanyishe jambo ili na watoto wenzetu wapate hivyo vitu.
Na ulipolifikisha hili swala kwenye kamati walilichukuliaje?
Walichukulia kwa faraja sana na kwa upendo sana, wakasema hivi mnaweza, na wakaorganize kila kitu, mikusanyo wanafunzi, mwanafunzi baada ya mwanafunzi, na wote wakaweza kukusanya.
Baada ya kufanya huo mchango mzima, mlifanikiwa kupata kama kiasi gani hivi?
Kwenye kukusanya tulipata 100,000, na pia tukapata vitu mbalimbali kama vile madaftari, sabuni za unga, miswaki, kiwi, vitu mbalimbali, juisi za juu ya watoto, very many, vitu vingi sana.
Unawasi nini wenyekiti wa shule nyingine?
Ningependa kuwahamasisha na pia kuwaambia kwamba hili jambo ni letu sote. Inabidi tusimame, tupambane ili tuwasaidie wanafunzi wenzetu.
Okay, shukran bro. Yeah, bado nikiwa niko katika mwendelezo wa kuongea na wanafunzi ambao wanatokea kwenye shule ya Tusiime sekondari pamoja na primary, na hapa niko na baadhi ya wanafunzi watajitambulisha ni nani na wako nafasi gani katika shule na katika uongozi mzima wa shule. Habari bro.
Safi.
Unaitwa nani bro?
Jina langu ni Ibrahim Shaban.
Wewe uko katika ngazi gani kwenye hili swala la
Mimi niko katika uongozi wa dini ya Kiislamu, mimi ni amiri msaidizi.
Uongozi wa dini ya Kiislamu? Umejaribu kukutana leo na watoto wa Kiislamu ambao wako hapa?
Nimekutana na wajina wangu kwanza Ibra pale, tumezungumza mara matatu. Pia amenieleza changamoto ambazo anapitia kwa sababu alisema alianza kidogo kusoma lakini mpaka dakika hii amesitisha kidogo kwa kutokana na matatizo kidogo ya kiuchumi, ameshindwa kulipia ada, kwa hiyo anasubiria wamuhamishe wampeleke shule nyingine.
Na wewe baada ya kuona issue kama hii umechukua hatua gani, labda au umewaza kitu gani ambacho unaweza ukakifanya ili kikawa msaada kwa wao?
Mimi kama mimi mwanafunzi nimeenda kuzungumza kidogo na yule ambaye kidogo anawalea, nikamuuliza changamoto ambazo anapitia yule mwanafunzi pia vile vile na wanafunzi wengine waliokuwepo pale. Kibinafsi ningependekeza labda kuna sasa hivi kuna huu mchakato wa serikali wanaofanya elimu bure, wangefikiria pia na vijana ambao wanataka kujiendeleza kimasomo, kwa sababu elimu ndio ufunguo wa maisha na pia wanaweza kujiendeleza kimaisha wakapiga hatua moja nyingine.
Unatamani labda siku waje kufikia stage ambayo umefikia wewe ama vipi?
Kibinadamu kweli kila mtu anatamani kufikia malengo yake, na pia mimi ningetamani pia wafike mbali zaidi na hata nilipofika mimi, kwa sababu katika maisha ni kila mmoja anatakiwa na furaha na amani, pia akamilishe malengo ya maisha yake ambayo anatakiwa kuishi.
Wewe kama kiongozi wa dini, baada ya kuipokea hii taarifa ulichukuaje? Baada ya watu kukaa labda kusema kwamba kifanyike kitu fulani na ukaletewa wewe kama kiongozi wa dini, ulikipokeaje?
Nilikipokea kwa mategemeo chanya sana, kwa sababu pia tulikuwa tunashirikiana katika kuchangisha vitu shuleni. Vile vile pia tumeona ni jambo zuri, kwa sababu Mwenyezi Mungu pia anatufungulia milango ya baraka, kwa sababu sio sisi tu, bali leo kuna leo na kesho pia mambo yanaweza kageuka, kwa sababu maisha ni mzunguko. Kwa hiyo nilichukulia jambo zuri na pia nikatoa mawazo kadha wa kadha, na pia tukasaidiana mpaka tukafikisha ile jambo tulilofanya leo.
Okay, unawaambia nini viongozi wa dini wa shule nyingine tofauti ukiachana shule yenu na Tusiime?
Nachoshauri ni kwamba wawe na miamko tofauti tofauti, wasibase tu na sehemu nyingine ambazo, kwa sababu sasa hivi tunakuta shule nyingine zina base sehemu tofauti tofauti, wanashindwa kufikiria kuna watoto wana matatizo tofauti katika mitaa. Pia waweze pia kutafakari pia, leo nafanya hichi, Mwenyezi Mungu anaweza akanisaidia baadaye pia na mimi nikapata sababu zangu, kwa sababu hichi kitu tunachokifanya hapa hatuwezi jua tutalipaje na Mwenyezi Mungu, lakini kwa kudra zake tuna chochote tunachokipata inshallah Mwenyezi Mungu atatusaidia.
Okay, asante kwa muda wako.
Nashukuru.
Umeipokeaje hili swala la leo watu ambapo wamejikusanya pamoja na kuja kufanya hichi kitu?
Cha kwanza nimefurahia sana, maana sikutegemea kama itakuwa hivi. Nilitoa tangazo shule, niliorganize kila kitu kwamba hii charity itakuwa siku hii na siku hii, na watu waichangia, ndio tulifanikiwa. Na leo siku imefika, nimekuta watu wengi, nashukuru sana. Yeah, naendelea kusambaza hizi habari kuhusu hii charity.
Wewe ndio mwanzilishi wa hiki kitu. Uliwaza nini mpaka ukaamua ucreate kitu kama hichi?
Maana hii sio mara ya kwanza kufanya hiki kitu, ni mara nyingi nafanyaga shule tofauti tofauti. Kwa mfano O-level nilifanya nilipokuwa Baobab Secondary School, nilifanya hii kitu, nilifanyia kituo cha Mbweni. Sasa hivi nimekuja hapa Advance, nimekuja Tusiime nikaorganize kila kitu ndio tukafanya.
Utaendelea kufanya zaidi na zaidi.
Nitaendelea mpaka uzee wangu.
Next time tutegemee nini labda? Kuna hivi ambavyo vimeletwa leo hii, labda next time tutegemee kitu gani?
Next time nitafanya mimi kama mimi, nitasimamia kama mimi.
Bila kuchukua mchango wa wanafunzi wengine.
Hapana, hapana.
Kuna malengo makubwa bro. Hapo, shukrani kwa muda wako bro.
Asante.